Amina sana.
Amen. Karibu.
Asante sana.
No.
Mtumishi, tunaona kuna mpango wa kila Jumamosi patakuwepo na ibada ya neno la Mungu, ibada ya maombi na maombezi na ibada ya uwajibikaji kiroho. Mtumishi, ninakukaribisha, jaribu kuelezea watazamaji wetu na wasikilizaji wetu kuhusu ibada hiyo ya kila siku Jumamosi ya neno la Mungu, maombi na maombezi na uwajibikaji kiroho. Karibu tupe angalau utangulizi kwa ufupi, ibada hiyo itakuwa inahusu nini? Karibu sana.
Amen. Namshukuru Mungu kwa ujio wako.
Amina.
Lakini pia bila shaka ibada ya mwezi wa 7 ya siku 31 za maombi na uwajibikaji kiroho ulishiriki pia.
Amen. Amina sana, nilikuwepo.
Na naamini kwamba katika ibada hizo uliweza kuona jinsi ambavyo Mungu anajifunua, anavyotenda miujiza, anavyoponya watu, jinsi Mungu anavyowapa watu kazi, jinsi Mungu anavyofungua malango ambayo watu walikuwa hawaamini kama anaweza kafunguka ya malango.
Amen.
Kwa hiyo ninachoweza kusema katika ibada hii ambayo itafanyika kila Jumamosi ni ibada ya maombi, neno la Mungu, lakini pia lazima tutawajibika kiroho.
Amina.
Swala la uwajibikaji kiroho ni swala ambalo linahitaji uongozi wa Mungu.
Amina. Amen.
Swala la uwajibikaji kimwili ni swala ambalo linahitaji nguvu za Mungu pamoja na uwepo wako.
Amina.
Kwa hiyo tunaposema uwajibikaji kiroho tunazungumzia mikakati, mambo mbalimbali yanayoendelea katika ulimwengu wa roho, namna ya kuyapanga na kuyapangua, namna ya kuyaongoza na kuyafanya hivi. Pengine katika ulimwengu wa roho, upande wa Mungu, lazima tutamshauri Mungu, lazima tutamwambia Mungu, hapa tunaona mambo hayako sawa sawa.
Na natumai patakuwepo na maombi ya kuombea taifa letu la Tanzania.
ya Tunafanya kila jambo kulingana na uwezo wa Roho Mtakatifu na vile atakapotuongoza. Na kwa sababu si maombi maalum ya kuombea taifa, yatakuwa ni maombi katika ujumla. Kwa hiyo kuna wakati neno la Mungu linaweza ikawa imejifunua au Roho Mtakatifu amejifunua kwa namna ambayo tunatakiwa kuliombea taifa. Lazima tutaomba kwa ajili ya taifa na tusiwe wa binafsi, kwa sababu kila siku ukitaka wewe uombewe, watu wengine wataombewa na akina nani?
Ndio.
Kila siku ukitaka wewe utendewe, watu wengine watatendewa saa ngapi, wakati hawajapata hiyo neema ya kushiriki maombi? Kwa lazima uwaguse maisha ya watu ambao hawajatendewa, uguse maisha yao. Lazima uguse maisha ya kila mmoja mmoja unaposhiriki hii ibada. Of course ni jambo ambalo linawezekana kumwombea kila mmoja mmoja kadri anapotaka.
Ndio.
Lakini kuna wakati tutengeneze kizazi ambacho hichi ni kizazi kinachosimama na kuwajibika kwa nguvu zote kiroho
kabisa.
Mtu akiwa anajua neno la Mungu, akiwa anajua kuomba, huyu mtu ni hatari sana kwenye ulimwengu wa roho, hasa upande wa Ibilisi. Ni hatari sana kwa sababu akiambiwa chakaza ufalme wa giza ataharibu haribu, atavuruga kila kitu. Akiambiwa sijui taifa linaangamia, atajua namna gani ya kuendea ulimwengu wa roho na kuongoza mambo. Huyu ndiye mpishi, ndiye injinia wa mambo yote, wa matengenezo, kwa sababu Mungu ameshatuingiza kwenye serikali yake.
Amina.
Na kuna watu kama unavyoona hapa duniani, kuna wakuu wa mikoa, kuna wakuu wa mataifa, kuna wakuu wa mipaka, kuna majeshi.
Amen.
Hata kwenye ulimwengu wa roho majeshi hayo yapo. Unaweza ukakuta wewe hapo umepewa labda mkoa fulani kwenye ulimwengu wa roho uongoze, lakini hujui ni wajibu wako wewe kuongoza huo mkoa.
Amina. kabisa
Wewe unamlaumu ambaye yupo kwenye ulimwengu wa mwili, wakati kuna ulimwengu wa roho. Yeye hajasimama kwenye ulimwengu wa roho.
Hivi Apostle, nilikuwa naomba nikuulize swali moja hapo. Kwa nini watu wengi hawapendi kuwajibika? Watu wengi wanataka waombewe. Kwa nini? Tatizo liko wapi?
Ukiona mtu anapenda kuombewa, sio jambo baya, sio jambo baya, inategemeana na uwezo wake, upana wake wa kuelewa mambo mbalimbali katika ulimwengu wa roho.
Ndio. Ndio.
Vile vile inategemea na nguvu za Mungu ziko ndani yake kwa wingi wa kiasi gani, lakini pia imani yake inamwambia nini. Mtu mwingine anaweza akawa anaamini kwamba kwa kuombewa ndo ataweza kufanya nini, kupona.
Ndio anapokea zaidi.
Mtu mwingine anaweza akaamini kwamba kwa kuwaombea wengine mimi Mungu atanisaidia. Umeona?
Labda watu hawajui labda faida ya kusimama wao kama wao katika kujiombea, kusoma neno la Mungu. Labda Apostle unaweza kutusaidia hapo kwa msikilizaji wetu, mtazamaji wetu, faida ya mtu mwenyewe kusimama yeye kama
Hakika mtu yeyote anayesimama kujiombea yeye anajiimarisha sana. Na mara nyingi ningeshauri watu wengi wajifunze kuomba wenyewe. Kwa nini kuomba wenyewe? Kwa sababu kuna wakati ambao mtumishi wa Mungu anaweza kuwa hayuko karibu na wewe.
Amin.
Kuna wakati ambao labda mama yako ndio alikuwa anakuombea, lakini wakati huo hayupo.
Hayupo.
Au mwanao ndiye anayekuombea, lakini hayupo.
Na nilichokuja kugundua Apostle, madhara ya kama hayo, takuta mtu ambaye alikuwa anategemewa kuombewa na yule aliyokuwa anaombea hayupo. Ndio wale nilichokuja kugundua, takuta leo yuko hapa, kesho yuko kule, kesho yuko kule, anatafuta watu wakuwa wanamwombea, yani hakai sehemu moja na kuamini kama yule aliyokuwa anamsimamia hayupo.
Kwangu mimi nimeshakuelewa. Kwangu mimi hapa ninaamini kwamba kutafuta sehemu ya mtu kuombewa sio jambo baya, kwa sababu sio madhabahu, kila madhabahu inaweza kusaidia tatizo la mtu fulani. Tunaposema madhabahu ni nguvu za Mungu eneo hilo, nguvu za Mungu mahali pale, na hakuna mahali ambapo Roho Mtakatifu yupo nguvu ya Mungu ikosekane.
Amen.
Nimeshakwambia, mfano una kesi, kesi yako labda inafaa kuzungumziwa labda mahakama ya juu. Unapoipeleka mahakama ya chini au ya mwanzoni, manake kesi yako itatakiwa idirectiwe, ielekezwe mahakama ya juu.
Amina sana.
Sasa ile mtu kwenda sehemu akatoka hapo akaenda sehemu nyingine, sio jambo zuri sana kwa watazamaji, lakini kwa mhusika yeye mwenyewe anakuwa anajua nini anachokitafuta. Mbaya ni kwamba umehangaika na bado hupati majibu na umepoteza labda muda.
Amina sana.
Kwa hiyo hiyo sio issue kwangu. Issue ni kwamba hapo ulipoenda wewe umesaidika basi.
Shukrani sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wetu. Apostle hapa alikuwa anatuelezea swala la uwajibikaji kiroho. Sasa Apostle, tumeona kuna swala lingine la maombi na maombezi. Mtu mwingine anaweza akajiuliza maombi na maombezi ni nini? Labda unaweza ukatuambia hapo watu watarajie nini katika maombi na kila Jumamosi kwenye hiyo ajenda maombi na maombezi.
Okay, nimesha kupata. Maombi ni mtu mwenyewe kutengeneza haja au hoja na kuziwasilisha mbele za Mungu. Napomwambia Mungu ninaomba hiki kitu kiwe hivi au hiki kitu kifanyike, hiki kitu kitokee hivi, maana yake ninapeleka mawasiliano kati yangu na Mungu. Mungu anaweza kanijibu kwa vitendo, Mungu anaweza kunijibu kwa maarifa, akaachilia maarifa ndani yangu au akainua watu. Sasa maombi ni hoja zinazopelekwa kwa Mungu. Hakuna maombi yanayopelekwa kwa shetani.
Amen.
Hayapo. Hayo sio maombi.
Maombi.
Hiyo ni lugha nyingine. Neno maombi asili yake ni Mungu. Asili yake imetokana na upande wa Mungu. Kwa hiyo ukisikia maombi Unaweza ukawa na maombi kwa mwanadamu mwenzako, lakini neno maombi linamilikiwa na Mungu. Kwa sababu hiyo linatakiwa kutumika kwa ajili ya kutengeneza vitu vinavyomwakilisha Mungu.
Ndiyo.
Maombezi ni kumwombea mtu, yaani kwamba wewe unaniombea na mimi nakuombea, au mimi nakuombea wewe, au mimi naombea watu.
Kwa maana hiyo watu wajiandae kila Jumamosi. Kama una shida yoyote, unaumwa, una tatizo lolote, tunakukaribisha kwa mtumishi wa Mungu.
kabisa Na ni uhakika
Utaombewa, kila tatizo litaisha.
Na ni uhakika imani inamsogeza Mungu kwenye maisha ya mtu. Mtu akija hajapokea, hilo sio tatizo langu na sio chanzo cha mtu kuchelewa au kuahirisha kwenda mbele za Mungu. Kwa nini usifanikiwe? Hii dunia wewe umekuja kufanikiwa. Hii dunia kuokoka ni mafanikio.
Amina.
Hii dunia kuacha pombe ni mafanikio. Hii dunia chochote utakachokifanya kizuri na kikatokea ni mafanikio.
Ni mafanikio.
Kwenda mbinguni ni mafanikio. Kwa lazima kila mmoja apambanie mafanikio, lazima, kwa sababu usipookoka Ibilisi atakanyaga kanyaga, kwa atakurudisha nyuma. Ukinywa pombe, ukifanyaje, hivi vitu vyote ni vitu ambavyo ni ishara za kuonyesha huyu mtu hajafanikiwa.
Labda mtumishi anaweza kutusaidia maombi na maombezi, uwajibikaji kiroho yatakuwa yanatolewa wapi na maeneo gani watu wanaweza kafika kwa ajili ya kupata hiyo huduma? Itakuwa ni mtandaoni?
Kwa sasa tutatumia mtandao wa WhatsApp, na labda tu nitataja namba ya WhatsApp na mtu ambaye atahitaji kuungana na sisi katika siku hizo za mwezi wa 9, na nafikiri ni siku 4 katika mwezi mzima wa 9, na kadri mtu anavyojitoa matokeo yanatokea.
Mtandaoni. Ndio.
Hatuombi tu, bali tunaomba katika majira ambayo tunajua Mungu anaenda kuonekana.
Sasa kuna mtu mwingine anaweza kuwa na jambo lake binafsi, anataka kwa njia gani anaweza akakuona,
Kwa sasa na kwa mwezi wa 9 hatutakuwa na huduma ya kuona, hatutakuwa na huduma ya ana kwa ana,
ila anaweza kuambia kwa njia ya simu.
isipokuwa ni kwa njia ya mtandao tu. Labda ni emergency case
Ndio.
ambayo inaweza ikalazimisha watu kuonana, na inategemeana na changamoto ya mtu.
Nilichosahau kuuliza ni itakuwa ni muda wa saa ngapi
Tutaanza saa 10 kamili mpaka saa 12 kila siku ya Jumamosi.
hadi saa 10? Amina.
Tutafanya maombi hayo. Namba yangu ya simu ni 06 24 50 69 81. 06 24 50 69 81. Watu wote ambao wanataka kujiunga katika maombi hayo, wewe utaingia WhatsApp, utatuma message, nataka kujiunga au nitashiriki maombi hayo. Mungu akubariki kwa wewe ambaye umetembelea wakati huu, lakini pia kwa yule ambaye atakuwa na nia ya dhati ya kuweza kushiriki maombi hayo. Ni maombi na neno la Mungu. Sio kila wakati tunapata neema ya kufundisha, lakini muda mwingi tumeutumia kwenye kuomba. Sasa siku hizo ndipo utajua vitu ambavyo Mungu ameachilia kwa njia ya neno la Mungu katika huduma hii. Mungu akubariki sana yeyote ambaye umesikiliza na wale ambao tuko pamoja.
Usisahau kumkumbusha na rafiki yako, tunawapenda sana.
Amen. Karibuni sana.
Amina sana.
Amen.